Kwanza.
Oa, nimesikia.
Wewe mimi nachukulia. Wewe subiri. Tulia kwanza.
Wa brother, unajua natadharau ujue.
Wewe. Wewe.
Oh mwanangu. Oa, hata kitofa basi, hata kitofa hicho.
Wewe mimi nitamaliza.
Oya, bigi ya. Tupa. Tulia basi.
Wewe. Wewe.
Tulia.
Mimi nishakwambia sikutaki, kwani nini
Wewe tumalizane, ngoja kwanza.
Sawa bigi.
umwachana naye? Mimi nishakwambia
Oya bigi. Achana naye basi mwanangu.
sikutaki kaka, nini unang'ang'ania?
Mimi ni Mabuti OG na hii ni Mabuti TV. Ya bwana, leo nimefunga safari moja kwa moja mpaka Kigamboni, wanapaita Mekadi. Nimepigiwa simu na bwana mkubwa hapa, kaniambia Mabuti, mimi na changamoto yangu na shida yangu, nahitaji uje unisaidie. So na mimi nikasema nalibeba jukumu hili la kwenda kumsaidia bwana mkubwa na nimefika. Ila mimi na wewe mtazamaji hatujui bwana mkubwa ana changamoto gani. Kwa hiyo baki hapa hapa mwanzo mpaka mwisho ili tumsikilize bwana mkubwa shida yake, changamoto yake na tujue jinsi gani ya kumsaidia. Umeona, pengine mimi nikashindwa kumsaidia, ila wewe mtazamaji ukaweza kumsaidia. Umeona? Kwa hiyo bwana mkubwa, mimi nimekaribia na nipo hapa kwa ajili ya kukusaidia, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu jambo lako linaweza likakamilika. Karibu sana.
Kwanza ndugu yangu,
Hapa wewe chia tuongea.
karibu sana Kigamboni, maana kukupata kwa usaka kazi ndogo, maana umetoka mbali sana. Kwa hiyo nashukuru sana kukusikia kilio changu. Bwana, kwanza ndugu yangu, mimi na changamoto. Changamoto yangu mimi na mke wangu anafanya kazi. Kazi ila wa akitoka asubuhi anarudi jioni. Unaelewa?
Anafanya kazi gani?
Mama ntilie.
Mama ntilie.
Anarudi jioni. Ila nashangaa jana mke wangu nampigia simu, simu yangu anipokelei. Jana hajarudi nyumbani.
Yaani kwamba hajarudi nyumbani, kalala huko kazini au hujui wapi alipolala?
Na sawa, yani nampigia simu apokei. Ikafika usiku kama saa 2 saa 3 simu kazima. Ushaelewa?
Hapatikani kabisa.
Hapatikani kabisa. Kanijia leo asubuhi.
Ulipojaribu kuzungumza naye kumuuliza na nini anajibu nini?
Yaani ananijibu dharau, anavyojua yeye ananijibu. Na sisi wanaume tunajua. Yule tuna hasira mbaya. Nikaona hapa nilikuwa nikampiga nikamuumiza. Kwa hiyo ndugu yangu nikakuita wewe unisaidie.
Sawa, lakini kama unaamini mimi nina uwezo wa kukusaidia kwenye hilo, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu litakuwa sawa. Kwa hiyo unachokitaka ni kusaidia kuzungumza na mwanamke wako, kumdadisi na kumuuliza alilala wapi jana, umeona, au kuna kitu kingine unakitaka baada ya kumuuliza na kutambua wapi alilala.
Nataka kujua kwanza jana alilala wapi na kwa nini jana hajarudi nyumbani.
Sawa, hamna shida. Lakini sasa kwa kuwa umetanguliza amani, basi naomba amani hii iendelee kubaki hivi hivi mwanzo mpaka mwisho. Sawa, so ikafikia hatua ukamrushia mwanamke wako ngumi, kama umeweza kumvumilia asubuhi mpaka muda huu niliofika mimi, haujampiga haujamfanya chochote, naomba uvumilivu wako huo huo uutumie mwanzo mpaka mwisho, mpaka jambo litapoweza kukamilika. Jamani, matukio ya mahusiano yanazidi kuwa mengi sana, yanazidi kuwa mengi, na mimi mwenyewe kidogo yanakuwa yananichanganya. Kwa nini watu hamjifunzi hivi vitu? Mimi naviweka YouTube, watu wengine mjifunze. Kwa hiyo kila siku kama watu wanatazama, kwa nini hawajifunzi? Matukio yanajirudia rudia kila siku. Mahusiano, mtu kagombana naye mke wake, mara kafanya nini kafanya nini. Jamani hii tabia iishe. Basi mwe mnajifunza, kwa sababu nawekea YouTube ili mjifunze, mtazame, mjifunze. Umeona? Kwa hiyo mimi ninachokisema ndugu yangu, jambo lako litakamilika. Sasa mimi nimekuelewa. Sasa hivi tunavyozungumza, mwanamke wako yuko ndani au yuko wapi?
Yupo ndani.
Yuko ndani. Basi sawa, mimi nilikuwa naomba kitu kimoja. Tukazungumzie huko ndani, umeona, tumalize huko huko, maisha mengine yaendelee.
Mimi naona vizuri tuzungumze nje, nikamwite.
Kwa nini sasa?
Ndani naona mazingira umeme umeisha.
Kwa hiyo utakuwa na kiza.
Eh, kiza.
Sawa basi, hamna shida, wewe kamuite, ngoja bado tuzungumze naye mzee wangu. Hapo. Ya bwana watazamaji. Bwana mkubwa anakwenda kumuita mwanamke wake ili tuweze kuzungumza naye kwa kile kitu ambacho amemfanyia mumewe. Lakini jamani, haya matukio ya mapenzi ya mahusiano kwa nini hayajirudia? Naweka YouTube ili watu wajifundishe, lakini nashangaa watu sijui wapate elimu au ndo dunia kubwa watu wengi. Kwa hiyo tubakini hapa hapa tujue jinsi gani ya bwana mkubwa ya kumsaidia. Umeona eh? Na mashabiki zangu popote pale mnapoona Mabuti anateleza, mwambieni hata kwa message, Mabuti unakosea kitu fulani, mimi najifunza kupitia kwenye nyinyi. Yaani sio kwangu mimi tu mnajifunza, na mimi kwenye nyinyi najifunza vile vile. Kwa hiyo ngoja tumsubiri mwanamke wake aje. Kwa hiyo tuendelee kusubiria hapa.
Changamka basi na wewe basi. Ah.
Dada yangu njoo kayo, njoo kayo.
Kwa hapa ndo uliponitia.
Wewe tulia, wewe umeitwa.
So nitulie, mambo gani haya makamera kamera nini yani mambo gani tunashirikiana?
Wewe nimekuita, wewe tulia. Wewe sikiliza unachoitiwa
Usinichanganye, yani sikiliza. Kwanza umeniita hapa tuzungumze kitu tufanye nini?
Tuzungumze.
Ndio hapa.
Eh.
Hivyo zako ndio kufunda hivyo.
Ah ah. Mabuti. Wasikia dharau zake hizo.
Dada yangu wewe tulia tu, usio na usiogope.
So nitulie, ngoja nikwambie mke na mume wakigombana anamaliza mambo yao chumbani, sio barabarani wala sio kwenye makamera kama hivi.
Lakini si umezungumza chumbani hamjaelewana?
Ndio alike watu.
Usiogope dada yangu, kuwa huru, sawa eh?
Na muda tunataka kufanya mapenzi waite, umesikia?
Usiongee hivyo dada yangu, acha kiburi basi.
Ah ah. Mimi sitaki sio nisongee hivyo. Yesu anafanya penda kushirikisha watu, ashirikishe na hilo.
Basi sawa, tulia. Tulia, wewe kuwa na amani tu, sawa eh? Dada yangu mimi naitwa Mabuti na hii ni Mabuti Media, Mabuti TV, na hapa tunapozungumza pale tunarekodi, maana yake tuko live. Sio vizuri eh? Ehe, bwana mkubwa mimi kanipigia simu, amesema na tatizo lake pamoja na wewe mwanamke wake. Sawa, kuna majambo unamfanyia ambayo yeye apendezeshwi nayo binafsi. Sio vizuri eh? Kwa mimi kazi yangu ni kusaidia kama hivi, na kama mtu akipenda mauzo yangu, akiona kabisa nina uwezo wa kumsaidia, ndo kama hivi ananipigia simu na kuja kumsaidia kwa mawazo, ushauri, sio kwa ubaya. Lengo langu ni kutengeneza amani na kuishi vizuri wewe na mwanaume wako. Sio vizuri eh? Ni mambo ya maugomvi ugomvi, majanga majanga, kupigana haipendezi. Sawa eh? Kwa hiyo bwana mkubwa kanielezea kwa ufupi, umeona, kwa nimekuta na wewe nikusikilize na tujue jinsi gani ya kulisolve jambo hili. Sawa eh? Kwa hiyo kila kitu tunachokizungumza pale kinarekodiwa na tafsiri yake tutakwenda kuweka kwenye mitandao ili na watu wengine wajifunze kupitia tukio hili, sio kwa ubaya. Umeona, lakini brother mwenyewe nilimuomba kama na uwezo kuweka YouTube na wengine wajifunze, akaniruhusu niweke. Sawa? Kwa hiyo kuwa na amani. Sawa, tusikilize tunachokizungumza ili tuende sawa. Sawa?
Kwa hiyo ngoja kwanza, wewe ndio msuluhishaji wa ndoa za watu.
Mimi sio msuluhishaji wa ndoa za watu, ila nachokifanya ni kazi yangu kusaidia mawazo, ushauri. Ndiyo maana yangu.
Haya.
Nitatoa wazo, nitatoa ushauri, kama mtapendezeshwa nayo sawa eh? Au kama mpendezeshwa nayo mtayaacha, sio kwa ubaya. Sawa eh?
Wewe umeoa? Umeoa?
Mimi nimeoa ndio.
Ndoa yako unaiweza kwa ndani kwako?
Naiweza mpaka leo, siona nimetulia nayo. Mimi nimetulia nayo na siku zote huwezi ukampa mtu aisuluhishe ndoa mtoto wa darasa la pili. Sawa eh? Kwa mpaka nimekuja mimi kusuluhisha ndoa yenu, jamaa kaniamini, tafsiri yake mwenyewe nimeoa, najua ndoa jinsi gani ilivyo. Sawa dada yangu. Kwa hiyo kuwa huru, relax, kuwa na amani. Bwana mkubwa mimi kanielezea changamoto yake. Sawa eh? Anasema kwamba wewe unafanya kazi ya mama ntilie, umeona eh? Lakini wewe asubuhi ya jana umetoka umekwenda kazini, sawa eh? Lakini haujarudi ukapitiliza, umerudi leo asubuhi ya leo umerudi nyumbani. Ila alivyokuuliza wewe dada ukapaniki, hujamwambia majibu ya kueleweka, unaongea unachokijua wewe. Kwa hiyo bwana mkubwa akaogopa kukupiga, umeona, akaogopa kuambia ndugu zako au ndugu zake ili mambo yasije yakawa mengi, kwa sababu anakupenda mwanamke wake. Umeona, anataka muongee tu kimahusiano, malizane, maisha mengine yaendelee. Lakini wewe hukutaka kumuelewa. Sawa eh? Kwa hiyo yeye anataka kujua kitu kimoja tu. Jana wewe ulilala wapi?
Kwa nini jana mimi nilikwambia nimelala wapi? Si nilikwambia nimelala ofisini ah? Jana biashara ilikuwa ngumu na usafiri kulikuwa hamna. Kwa hiyo nimelala ofisini. Usichonielewa kitu gani hapa?
Dada, unafanya kazi wapi?
Mimi nafanya kazi ya mama ntilie.
Sehemu gani?
Hapo tu sio mbali sana. Ila wanatumia usafiri.
Sawa, usafiri. Yaani wewe huwezi kuniambia hiyo biashara yako ilikuwa ngumu saa ngapi ukawa umemaliza?
Ilikuwa ngumu, yani chakula kilikuwa kijaisha nikwambie tu na nililala nacho ndani.
Sasa kulala nacho chakula hakijaisha, kwa nini ukimpigia simu mumeo na kumwambia kwamba bwana, mimi nimepata dharura nalala huku huku, narudi kesho?
Kwani yeye ajiongezi? Ajiongezi? Au yeye ofisini kwangu hapajui?
Sasa atajiongezaje aliyakuwa wewe simu unayo, kwa nini unashindwa kumpigia? Na yeye alisema alikupigia simu SMS haujibu, kwa nini?
Sikuwa na SMS. Yeye si mwanaume. Lazima atumie akili ya ziada. Ofisini kwangu anapajua, angekuja pale kama anaona umuhimu wangu. Angekuja angeniangalia.
Mabuti. Umeona demo kwa dharau. Kwanza tunaongea sisi wanaume, yeye anachati. Yaani siku hizi wanadharau sana wewe.
Wewe nisikize. Mdomo ndo unaongea sio simu.
Mabuti. Mpaka nimekuita yeye mimi hapa.
Kutaka mambo yawe mengi. Alafu yeye anakaa na yeye, kwa nini wewe unanichukuliaje kwanza?
Nikuchukuliaje kivipi yani?
Na wewe unaongea unadharau, unanipandisha unanishusha. Wewe na mimi kama nani?
Kwani naona unajiona kama nani kwangu?
Mimi kama mumeo.
Ah.
Eh, wewe unaona mimi kama nani?
Hilo jina.
Eh?
Usikia au?
Mabuti. Unamsikia?
Mimi namsikiliza vizuri, tunamuelewa.
Yaani mimi na kama jina.
Yaani nilichokiongea hujasikia au nataka nikuhakikishie?
Mimi hapa nataka kujua mimi hapa. Jana wewe umelala wapi?
Nishakwambia nililala ofisini kwangu, siona kitu gani wewe?
Sikiliza, hizo dharau usiletee, sitakupiga mabao sasa hivi hapa. Sawa?
Wewe nisikie. Dharau na zombuzi binadamu ana mauzi. Alafu ukumpiga mpige nani? Umpige nani?
Mabuti. Mimi nimekuita hapa ili mambo yawe tunaelewana. Naona sasa hivi tuelewane.
Wewe.
Usione nimekaa kimya nashindwa kufanya, naweza kufanya kitu chochote hapa.
Nisikie, usinipande kichwani, umesikia? Usione nimekaa kimya muda nawasikiliza tu na mnanipotezea muda. Umesikia? Kwanza nimechoka.
Unasema vipi?
Wewe, sasa nipige.
Eh?
Nimeshakwambia.
Maana nimeita watu hapa wewe utadharau.
Wewe, nimekwambia sikutaki, niache.
Unasemaje? Eh, unasema vipi?
Jamani, tulieni basi kwa tuzungumze, sio kupigana. Wewe umesema anataka amani, basi tuongee kwa amani, tuelewane. Dadangu njoo. Njoo kwa
Unaona majibu yake ananijibu?
Wewe mimi sikutaki, nishakuchoka, sikutaki.
basi sawa.
Fanya mambo yako na mimi fanya mambo yangu. Nirudishe kwetu.
Ndugu yangu njoo kaa hapa. Kaa mwana, kaa dadangu kaa. Samahani dadangu, wewe kaa tu chini.
Bwana mimi nimechoka. Kwanza jana nimeng'atwa na mbu sana, nimechoka, nataka nikalale.
Sawa, subiri kaa chini hapa.
Unaona majibu yake dharau hayo?
Kaa chini dadangu, nakuomba amekaa chini. Kaa chini. Kaa chini mwanangu bigi.
Maana unakaa unaongea, unakaa kama mstaarabu lakini hataki ustaarabu.
Ustaarabu peleka kanisani. Mimi sitaki ustaarabu wako.
Sawa, mimi dada yangu nimekuelewa. Hebu nikuulize swali. Wakati unakwenda kazini jana na ukalala kule ukaamka kuja huku, hakuna maugomvi yoyote ambayo yaliendelea, yaani ulivyotoka hapa nyumbani, ulitoka hapa mjagombana, umetoka vizuri tu au imekuwa kwaje? Maana mimi nashindwa kuelewa.
Wala sijagombana naye.
Hujagombana naye?
Ndio maana yake.
Mbona kama umekasirika, yani unaonyesha makasiriko au ndio umekasirika baada ya huyu kunileta mimi hapa tunarekodi kule ndio umekasirika, au tuzime kamera tuongee vizuri, nashindwa kuelewa. Maana kama mjagombana kuna haja gani wewe uko panic wakati swala la kuzungumza tu?
Mnanichanganya, mnanichanganya. Mimi nimeshachoka zangu. Mnakuja hapa mnanipotezea potezea muda. Mnachoongea sikioni.
Yeye anataka amani, yeye anataka amani, sio kwa ubaya.
Amani aende huko bana.
Mimi nataka kujua jana umelala wapi? Hilo tu nataka kujua hilo.
Nishakwambia nimelala wapi kazini kwangu. Wewe usichokelewa kitu gani?
Mbona hujaniaga mwana kazini huko huko?
Kwa lazima uagwe. Si taarifa ushapata mwenyewe.
Lazima kwa sababu mimi ni mume.
Wewe zungumza tu ukweli kama mligombana au vipi, ili mimi nijue naanzia wapi na malizia wapi. Sawa? Lakini kwa hivyo mnavyozungumza hivi dadangu unaonekana kabisa kama asubuhi ulipotoka hapo uligombana naye huyu.
Sasa mimi niongee ukweli gani? Mtu nishawaambia nilala ofisini na sijagombana naye. Na nimerudi nishamwambia nimelala ofisini. Yeye asitaka kuelewa kitu gani au anataka ujue ukweli gani anataka kujua yeye.
Sawa, nisikize dadangu. Hapa tunachokizungumza ni ushahidi ambao utatusaidia sisi, mimi pamoja na huyu bwana mkubwa. Sawa vizuri eh? Kwa hiyo tunachokifanya hapa sasa hivi tutakwenda dawati bwana mkubwa, mimi nitakusimamia kwenye hili.
Bora.
Tutakwenda dawati, tutampeleka mwanamke wako sehemu za sheria, tutazungumza naye. Inawezekana mbele ya serikali anaweza akazungumza ukweli. Sawa eh? Atachezewa virungu na polisi, atasema ukweli kwa sababu hapa naona kabisa hataki kusema ukweli, na mwisho wa siku yeye anaona kama vile anataka kutengenezea uhasama, yeye anaongea ana ustaarabu, anafyatuka anachokijua yeye. Sawa dadangu, sisi tunakwenda dawati, tunaomba mdharau mumeo, umjibu majibu mazuri ili wewe ukienda kule mbele ya marungu utaelezea vizuri. Sawa dadangu?
Bwana tendeni bwana, msinitishe mimi.
Umesikia mwanamke wako eh?
Eh, twende huko. Twende huko.
Sawa, mimi kabla ya kwenda huko dadangu, nilikuwa naomba simu yako mara moja.
Wewe nini?
Naomba tu simu yako mara moja.
Wewe ya nini simu yangu?
Naomba tu dakika mbili naomba. Nisaidie. Kwa mtu anataka nimpigie akanasalio.
Kwani simpe mara moja?
Sina salio.
Ngoja basi mara moja. Nipe. Sikia dadangu, hebu toa password hiyo.
Wewe unataka simu, unataka nitoe password?
Toa password.
Wewe password yangu ya nini?
Dadangu, hebu toa password basi.
Sitaki, naomba simu yangu kama nimekushinda.
Toa password basi, mimi nakuomba dada.
Wewe mimi password yangu ya nini?
Sawa, nakuomba wewe tu password nione. Kuna watu wanataka nisaidie.
Kwani si utoe, unafuta kitu gani? Si utoe password?
Wewe, tulia, songe na wewe.
Toa password.
Dadangu, wewe niamini tu. Wewe niamini, mimi sipo kwa ubaya kwa ajili yako, sawa? Sipo kwa ubaya kwa ajili yako. Hii simu ndugu yangu ulikagua?
Ah, sio kwa simu ya mwanamke wangu. Sababu simu na matatizo sana hizi.
Huwezi kukagua. Kwa hoja ikagua simu yake.
Kabisa kabisa.
Sawa. Dadangu, mimi nilikuwa naomba nikague simu yako.
Ili iweje?
Kwenye upande wa meseji.
Ili iweje?
Tunatafuta tu kuelewa jana umesema umelala kazini.
Ndio nimelala kazini sasa simu yangu nyinyi inahusu nini kwenye SMS zangu inahusu nini?
Samahani lakini umeona? Kwa hiyo ikagua kabisa, si ndio? Kwa dadangu mimi naomba nikague simu yako.
Toka.
Sasa simu yangu ikague ili iweje?
Tulia tu, usiogope. Wewe umesema jana umelala kazini. Kwa hiyo kuwa na amani tu. Umesikia? Hapa kuna huyu jamaa anaitwa amemsave bodaboda wangu.
Chini.
Sawa eh? Amemsave nani? Bodaboda wangu. Bodaboda yake unafahamu?
Eh, namfahamu.
Anaitwa nani? Au kwa jina humjui?
Ah, jina lake Sele.
Ah.
Anaitwa Sele.
Mm.
Sawa. Kuna meseji hapa kwa huyo bodaboda yake.
Mm.
Meseji ya kwanza anasema kwamba uko wapi unifuate? Sawa eh?
Mm.
Sasa meseji ngoja nipate za chini hizi.
Kaka mbona unasoma soma SMS zangu? Kwanza SMS nimezifuta, wewe umezitoa wapi?
Wewe tulia tu dadangu. Wewe umesema umelala kazini. Wewe tulia.
Wewe mbona mfitinishaji mkaka? Kitu mengine bwana.
Hii meseji ya bodaboda wangu anasema kwamba asante baby, nimefika nyumbani salama.
Eh?
Nitajua jinsi gani ya kuzungumza na mpenzi wangu. Je, mume wako akijua itakuwa? Nitajua jinsi gani ya kuzungumza na mpenzi wangu. Kwanza boya tu asubuhi.